Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ewe Muislamu uliyekata tamaa kisa umefanya maasi makubwa makubwa na unaona huwezi ukasamehewa, basi naomba kwa siku ya leo unisikilize kwa makini ujumbe ambao ni mfupi kabisa. Allah anasema katika Quran, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Anaambiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie Muhammad sallallahu alaihi wasallam waja wangu waliofanya israfu, yani israfu, wamefanya israfu ya madhambi juu ya nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa juu ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote na yeye ndo mwingi wa msamaha. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye ndo mwenye msamaha na mwingi wa msamaha na anapenda kusamehe. Subhanallah. Kwa ndugu yangu Muislamu, usikate tamaa juu ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kisa umefanya maasi ambayo ni makubwa. Subhanallah. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya toba, taubatan nasuha, toba iliyo ya hakika, naendelea kufanya mema. Hakika Allah husamehe madhambi yote. Kwa wale ambao wamefanya shirki, wale ambao wameua nafsi bila ya haki, na wale ambao wamefanya zinaa. Haya ni madhambi matatu makubwa ndugu zangu Waislamu. Lakini Allah anasema nini? Waman taba wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Kwa yule ambaye atatubu na ambaye atafanya amal ambazo ni njema, basi Allah humbadilishia yale madhambi yake, yani yale ile shirki, dhambi ya shirki, dhambi ya kuua nafsi bila ya haki yoyote na kufanya zinaa, Allah anaigeuza zile dhambi anazigeuza zinakuwa hasana, zinakuwa hasanati. Subhanallah. Kwa ndugu yangu Muislamu, nini ambacho Allah atupe sisi kama sio rehma zake? Enyi ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukitegemea maghfira na rehma zake. Hakika Allah ndio mwenye rehma, mwenye kurehemu neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.